Nakukaribisha tena asubuhi, mchana na jioni leo katika safari yetu ambayo tumeanza pamoja, safari ya kugundua, safari ya kufichua siri za mafanikio katika maisha. Mafundisho haya yanatoka kwenye kitabu ambacho Mungu amenipa neema ya kuandika, kinaitwa Upako wa Mafanikio ya Kifedha. Na kama Bwana akikuwezesha, basi jitahidi na uweze kupata nakala ya kitabu hicho. Na sana wakati huu leo nitaponda pamoja tuweze kujifunza kitu kingine katika yale ambayo tumeweza kujifunza, na ni kuhusu swala zima la kutambua kwamba utajiri ni mpango wa Mungu. Lengo kubwa la kuwa na mafanikio ya kifedha ni kukuweka huru na kongo la utumwa la mahitaji na umaskini. Ni mpango wa Mungu kuwa wewe uwe tajiri na kufanikiwa sana. Utajiri wa kifedha ni uwezo wa mtu kupata mahitaji yake yote anayotaka wakati wote bila kupata shida au kukopa. Ajenda ya Mungu toka kuumba kwa ulimwengu imekuwa ni mwanadamu aishi kwa utele na afurahie maisha yake wakati akiendelea kumcha Mungu. Haipo na haijawahi kuwepo katika ajenda ya Mungu mwanadamu yeyote awe maskini au apate shida ya aina yoyote, ila anahitaji utii na kufuata miongozo ya Mungu. Biblia Takatifu katika kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana 1:2 kinatoa maeneo matatu ya mafanikio kwa mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu ametupa. Napenda kunukuru: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukiangalia kwa makini nasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hii ina maana mafanikio ya kifedha ambayo ni kila mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu. Na kuwa na afya njema ina maana mafanikio ya kiafya. Na kuwa na roho yako ifanikiwavyo, hii ina maana mafanikio ya kiroho. Hivyo kufanikiwa ni mpango wa Mungu na usidanganyike na mtu yote. Mtu asikudanganye kutokana na dini yake, kanisa lake, ukoo wake au mtazamo wake. Biblia ndio jibu na Mungu anataka ufanikiwe kifedha, kiafya na kiroho. Haya yananena pamoja na mafanikio ya binadamu yanatokana sana na kufanikiwa katika maeneo yote haya matatu kwa pamoja na sio mojawapo tu. Hii ndio sababu kuna watu wengi wamefanikiwa kuwa na fedha lakini maisha yao ya kiroho ni ya hovyo kabisa. Watu wengi wamefanikiwa kiafya lakini umaskini umewafunika hadi kwenye maneno yao. Na wengine wamefanikiwa kiroho lakini hawana hata urithi mwema kwa ajili ya watoto wao. Na hata afya zao ni mgogoro kila siku. Napenda utambue kuwa tunaposema mafanikio ya kifedha tunamaanisha mafanikio katika maeneo matatu ambayo tumeyataja hapo juu: kifedha, kimwili na kiroho na kiafya. Na unaposema mafanikio, lugha nzuri ya kutumia ni ile kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 12. Biblia inasema, naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Maandiko matakatifu hayajabadilisha wala kupunguza maneno juu ya namna mafanikio ya kifedha. Napenda utambue kuwa mafanikio ya kifedha hayapatikani katika maembe kama maembe yanaanguka katika mti, bali ni hatua kwa hatua kuchukua hata kufikia viwango vya mafanikio kama Abrahamu. Kupata maono peke yake haitoshi. Ni muhimu kukusanya taarifa na kuzifanyia kazi ili kuweza kufikia maono ulionayo. Mafanikio ya kifedha ya Abraham hayapatikani katika madhabahu ya maombi, bali katika madhabahu ya kufanya kazi kwa ubunifu na kutumia fursa kwa umakini. Ubunifu wote unatoka kwa Mungu ambaye ndiye muumba wa uhai na maisha haya. Hivyo ili kufanikiwa kifedha ni lazima ujiungamanishe na Mungu, kwa maana zote kulingana na agano lake na kuweza kufanikiwa katika viwango vya mafanikio ya Abraham. Naomba utambue kwamba Mungu ana makusudi yaliyo mema. Ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inatufanya tuweze kuamini kwamba ukisikia sauti ya Mungu, ukatii yale ambayo anakuelekeza, hakika mafanikio ni sehemu yako. Utafanikiwa katika afya yako, utafanikiwa mjini, utafanikiwa shambani, utafanikiwa katika kila unachokifanya, kwa maana ni katika ajenda ya Mungu wewe uweze kufanikiwa. Tambua kwamba madhabahu ya mafanikio ya kifedha yanatokana na kufanya kazi kwa bidii na kumtegemea Mungu kwa ajili ya ubunifu na kutambua milango ya fursa. Kuna watu wengi wamepoteza muda wa kuomba usiku na mchana kupata fedha au mafanikio ya kifedha, lakini wanakosa maarifa. Mafanikio ya kifedha yanatokana na kufuata kanuni za kifedha ambazo Mungu ametupatia, na ndiyo lengo la sehemu hii au wakati huu wa mahubiri haya. Napenda kushirikisha ushuhuda ambao ungeweza kusaidia katika maisha yako. Lakini kwa sababu tunaendelea tena kipindi hiki katika kipindi cha sehemu ya pili, ninaomba niishie hapa kwa leo na kusihi tena upate kitabu ambacho nimeandika mambo haya kwa neema ya Mungu, na hii nilikuwa naangalia ni sura ya 8 ya kitabu hicho, kinaitwa Upako wa Mafanikio ya Kifedha.
Kinapatikana katika maduka mbalimbali ya vitabu, na Mungu akubariki utakapoenda kufanya hivyo. Ninakuona ukifanikiwa kama Abraham kwa jina la Yesu Kristo aliye. Ninakuona ukiwa na utajiri wa fedha, mifugo na dhahabu kwa jina la Yesu Kristo aliye. Akiba ndani yako haitakoma na utukufu wa Mungu utailinda na kuitetea. Tukutane katika sehemu ya pili na Mungu akubariki. Ninakupenda. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick na tuonane katika sehemu ya pili ya mafunzo haya kwa jina la Yesu Kristo aliye.